Umejaa huruma ya ajabu, umejaa huruma ya ajabu, umejaa neema Bwana, umejaa upendo Yawe. Yekate mande bose kelianda mande bose yerebo kaliata raba sekeliende rebosh. Kama sio wewe kwenye tatizo lile lile lililonipata, wengine walijinyonga, wengine hawapo, lakini kwa huruma zako, kwa neema zako umenifanya mimi niishi. Umejaa rehema, umejaa upendo. Kama sio wewe Bwana Yesu, kwenye basi lile lile nililopanda na wengine walipanda hawapo, lakini mimi uliniokoa, lakini mimi umeniponya. Umejaa rehema, umejaa neema, umejaa huruma. Kama sio wewe Bwana Yesu, ningeitwa nani? Ningekuwa wapi leo? Ningekuwa mavumbi, ningekuwa nimeoza. Wewe unastahili, wewe unastahili mwenye huruma na upendo, wewe unastahili mwenye upendo. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Umejaa neema Bwana, umejaa huruma kwangu, umejaa upendo. Uliyenitoa kwenye jalala, umeniheshimisha katika watu niliyokuwa sifai mbele za watu, ukaniosha kwa sabuni yako, ukaniosha kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Umejaa rehema na upendo, umejaa rehema na upendo. Pokea sifa, e Mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unaishi. Oh, remandebosi yerebola baba yekete marababa yandorobo sakariete yenderebo sekerienderebesh. Umeniinua tena Bwana, umenishika mkono tena Bwana, niliyekuwa nimekata tamaa, niliyekuwa nimerudi nyuma. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Rianda ramakaliando rieterebekalianda rabasekeriende mamalianda mash yerebosikalianda ramamamamandebosi. Tunainua mikono yetu juu tukisema wewe ni Yahweh. Huruma zako ni za ajabu, neema yako ni ajabu, upendo wako ni wa ajabu. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna wa kuweza kufananishwa na wewe. Peke yako wewe ni Yahweh. Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa, unastahili kutukuzwa. Asante Yesu. In Jesus we have prayed. Hebu mshangilie huyu Yesu, mshangilie huyu Yesu. Hakika kama sio Yesu wewe ungekuwa wapi? Hebu mshangilie huyu Yesu jioni hii ya leo, katika siku ya pili, mshangilie huyu Yesu, mshangilie huyu Yesu, mshangilie huyu Yesu katika hii siku ya pili, mshangilie huyu Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu mshangilie Yesu kwa siku hii nyingine ya pili katika uwepo nyumbani mwa Bwana. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kuingia katika siku hii ya pili. Ni wangapi wameingia kwenye maombi kuanzia saa 7? Mlichoka? Saa 7 usiku ni wangapi wamejana?
Haya maombi ni mtaji. Tunapokupa mtaji wa saizi, inatakiwa uingie usiku. Adui huwa anafanya kazi usiku. Haleluya. Na ndio maana nimesema kwamba katika maombi haya tunaomba, tunaenda na kitabu hiki. Kitabu hiki ni maisha yangu. Haleluya. Nimekuja kukupatia maisha yangu nilikotoka na kilikonifikisha hapa. Sasa kama hutaki maisha yangu, unataka labda maisha ya manabii wengine ambao huwajui, ni wewe. Maana kinapokuelekeza kwamba maombi ya upenyo katika nyakati ngumu. Yawezekana wewe haujapitia kwenye nyakati ngumu, lakini kwa namna moja au nyingine inawezekana unapitia kwenye nyakati ngumu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye afya ulionayo. Na ndani ya siku 7 kuna kitu kitaenda kufanyika. Haleluya. Jumapili baada ya kumaliza, Jumapili tutaenda kuwa na meza ya Bwana. Haleluya. Maana yake kuna kitu ambacho tunaenda kukimalizia Jumapili, chochote kilichosalia. Na ninasikitika sana watu ambao wana matatizo alafu hawawepo hapa. Alafu baadaye wanasema mchungaji niombee. Haleluya. Huu ni wakati usisitishe hata siku moja, mwana wa Mungu. Nataka kuona viwango vya watu kwenye biashara vinaenda sehemu nyingine. Viwango vya watu kwenye utumishi wanaenda sehemu nyingine. Na kama kulikuwa na mchawi, nataka anakuja kutubu na kusalenda kwa mwili kwamba mimi ndio niliyefanya hivi. Na kama kulikuwa na miungu na mizimu, itaenda kuachia kwa jina la Yesu. Sasa wakati mwingine unajua unapopitia kwenye changamoto, kuna wakati mwingine pamoja na kwamba umeokoka, hata kutamka Yesu inakuwaga ngumu. Umeokoka, yani kutaja yule Yesu inakuwa ngumu, unakuwa katika wakati mgumu sana. Haleluya. Na ashukuriwe Mungu, leo nimekutana na mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto wangu. Wakati niko nimesafiri ninaenda Lusaka, alikuwa yuko hoi. Baada ya kuangalia akanipigia simu, akasema nilivyokupigia tu simu, kupigia tu simu nikapata nguvu. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utapiga simu utakuta nasema out of coverage, hapatikani. Kitabu hiki kitakusaidia. Haleluya. Kitakusaidia. Na ndio maana ninasema kwamba kwa sasa zimebakia pisi chache, lakini kuna vitabu kama vitatu nilivyoandika. Nataka nikimaliza hapa niandike sasa kile cha madhabahu. Haleluya. Nishaandika, nishamaliza, kwa sababu ni kuprinti. Kwa hiyo nataka sasa tuende kwa kasi. Ukitoka kwenye madhabahu unaingia kwenye hiki sasa maombi, utajua ni kitu gani kinachofanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Ni wangapi ambao na washirika hawana pisi yangu? Na mnasuka nywele kila wakati, na mnaenda barber shop kila wakati. Hebu uwe mwaminifu tu kama huna pisi ya kitabu hiki. Wote mna pisi. Kwa nini mnanisumbua? Kwa nini kama mna kitabu hiki, kwa nini mnanisumbua kila wakati? Nauma kichomi, nauma hiki. Kwa nini? Ambao hawana nyosha, uwe mwaminifu tu. Haleluya. Oh, basi sitawalazimisha. Haleluya. Nendeni kasuke hiyo nywele 10,000, mkanyoe tena, mkasuke tena, mkanyoe tena, mtanyolewa mpaka vipara. Haleluya. Lakini hichi kitabu kitasaidia hata mtoto wako, kitasaidia hata wazazi wako, hata familia yako kisimama. Haleluya. Kwa hiyo vimebakia pisi kwa mchungaji Mwaifani, naomba simama pale. Vimebakia pisi kichache. Haleluya. Kwa hiyo naomba kama mchungaji wangu.
Kwa baada ya ibada mfuate. Na ukimfuata, ukichukua kitabu hiki usiwe mto kwamba mchungaji kwenye kichwa, nimeweka kichungaji kina moto, tamka maneno yaliyoko kwenye nini? Kwenye kitabu. Na kuna wakati mwingine sio mpaka ninaposema kitabu, sio mpaka ninapoomba, unapoomba unataka kumaliza, kuna wakati mwingine unafika, unasoma, tupa kitabu. Roho Mtakatifu ataanzia pale pale kwenye kitabu, ingia kwenye maombi. Haleluya. Na wale ambao mnaombaga dakika mbili, naomba dakika mbili na mbili, sio kuomba. Ukiingia kitabu hiki utaomba hata masaa 6 haujachoka. Yaani tunaomba tu, tunaendelea, unaomba tu, unaendelea, unaomba tu. Hata mimi mwenyewe kuna wakati huwa nachokaga, huwa kinanisaidia mimi mwenyewe niliyekiandika. Haleluya. Msidanganyike kwamba hatuchoki, tunachoka kwenye maombi. Maombi ni kazi. Ni kazi kuliko kazi nyingine yote. Na ndio maana mwingine ukiomba tu unaanza kupiga miayo. Dakika mbili miayo, dakika mbili miayo. Maana ukipiga miayo kuna kitu ambacho kiko ndani, yaani hakitaki uombe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kabla tutaanza somo hili la leo, lakini tukifika saa 12, nyie mnaochelewa, tukifika saa 12 tutakuwa tunatoka saa 12 nche tunaondoka. Yaani hasitaki kugusa isogelee pale mbele. Haleluya. Kwa hiyo naenda kumwita Upendo Emmanuel, sadaka ya shukrani. Wewe sadaka takula wewe tu weka tu hapo. Amina. Mshukuru tu, wewe weka tu hapo. Nenda, tutaenda. Mungu atajibu. Haleluya. Kwa sababu kuna nguvu ya ajabu. Naenda kumwita mtu ambaye anaenda kupunguza kwenye nguzo, sadaka ya nguzo ya ujenzi. Kimbia haraka kama umekuja na sadaka. Na kama umekuja kupunguza kumaliza, hii ndio sehemu yenyewe. Watu nyamjui. Yaani sehemu ya maombi haya ya siku 7 ndio sehemu yenyewe. Piga makofi. Nenda peleka pale mama. Peleka. Hebu sogea hapa. Panda. Panda. Angalia hapo. Wakuone wenye wivu. Ni wangapi wanamfahamu? Sasa huyu ni mshirika wangu. Ana kanisa lake lakini mshirika wangu. Haya makanisa ni majina tu. Haleluya. Kuna kanisa nina dini yangu, nina dini yangu. Dini haitakupeleka mahali popote pale. Yesu ndiye ana njia ya kukupeleka. Mnayemuona huyu niongee. Anacheka ila alikuwa analia. Mnayemuona huyu alikuwa analia. Nataka niwaambie nguvu ya maombi inatengeneza njia pasipo na njia. Kwanza, imani huwa inaanza kwa kukua. Imani haioti kama uyoga. Jinsi unavyokuwa used kwenye imani ndivyo unavyokuwa kiimani. Yaani kuna matokeo mengine magumu, vile utakaposhinda la kwanza litakuja lingine, litakuja la tatu, litakuja la nne. Huyu binti alikuwa amepanga hapa jirani, alikuwa anafanya kazi, alikuwa hajaolewa. Mwanaume alipatikanika kwenye madhabahu hii wa kumwoa. Aliposema baba, alikuwa anamtolea sadaka mwanaume. Alipompata mwanaume anasema nataka nimuone kama ni feki au ni original, kwa sababu saa hizi kuna wanaume feki, matapeli. Haleluya. Sasa mabinti wengi wameumizwa kwa sababu wanataka wanaume, kisa tu kutaka kuolewa. Akasema vipi, hivi ni mwenyewe huyu baba amempata, amemtongoza, hivi ni mwenyewe baba? Nikasema mlete nimuone. Alipokuja mwanaume alikuwa jasiri, Wanaume tapeli hawezi kaja kwangu, atakuwa naogopa ogopa. Nikamuuliza maswali magumu ambayo binti huwezi ukamuuliza. Yule mwanaume alikuwa jasiri. Nikaja kugundua kumbe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hatimaye wakaja wakapata harusi. Nilienda na mimi nikashuhudia. Haleluya. Baada ya hapo sasa ni kupata ujauzito. Wakaja akapata ujauzito. Walipopata ujauzito bado nikaenda, bahati mbaya shetani akaingilia katikati. Haleluya. Akaenda akasafishwa. Nikachukia sana. Nikasema kama ulisimama kwenye madhabahu hii na huyu mwanaume nipate kwenye madhabahu hii, hakika basi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi siku moja akawa amekuja hapa. Anatafuta, anamtafuta Mungu, anatafuta uso wa Mungu. Akawa anakuja hapa. Mimi wakati namuona yeye alikuwa hana kitu. Nikasema, mbona nakuona wewe ni mjamzito? Akasema hapana, mimi sio mjamzito. Nikasema mbona nakuona wewe ni mjamzito? Akajua tu ni wachungaji wanavyoongeaga ongeaga tu. Akaondoka, lile neno likaingia. Baadaye akasema ila kweli mchungaji, siku zangu nifikiri labda nini. Nikasema nenda kapime hospitalini. Mimi huwa napenda sana tushirikiane na wanasayansi. Haleluya. Wathibitishe, alafu akithibitisha ndio tujue na upande mwingine. Haleluya. Kwa hiyo alivyoenda na alienda specialist, sio yani daktari ambaye ni wa specialist kwa mambo haya. Nyie mliona tohera tohera sana, mnasema nina daktari specialist. Haleluya. Afu mkiwa na tohera tunawasumbua sana. Usipokuwa na hela utapata daktari wewe. Ambao hana hela ndio tuna shida nao hapa. Wale na hela ndio tunaenda kwenye specialist. Lakini kule alikoenda akasema tunaona kwamba kuna kitu lakini ni kama mpira. Hii kitu huwa tunatoaga mara nyingi, tunasafisha. Wakati niko Lusaka akaniandikia, sikumjibu. Nikasema nisubirie, usitoe, usiende, usubirie mpaka nifike kutoka Lusaka. Akasema daktari wamesema, nikasema nisubirie, mimi ndio daktari wa mbinguni na mimi nina majibu yangu. Alipokuja nikasema, asema wamesema kuna mpira. Nikatoa, nikasema mimi nasema huo sio mpira, ni mtoto yuko tumboni. Asema hapana Reverend, wamesema ni mpira. Nikasema wale wamesema, Mungu wangu anasema huyo ni mtoto sio mpira. Sasa kwa sababu wale madaktari wamesema, nikasema naenda kuutoa huo mpira uondoke. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Wangapi walikuwepo siku ile? Alikuwa akaanza kutapika hapa. Kuna sasa hatutakagi maombi ya kutapika tapika, mimi nataka utapike ili upone. Haleluya. Ni wangapi walikuwepo? Kulikuwa na dishi. Ni Asha gani alikuwa ameshika na dishi ule? Njoo Asha. Kama upo hapo ulikuwa umeshika dishi. Hayupo. Wangapi walikuwa? Nyosha mkono. Njoo na kamera waone. Mliokuwepo hapa. Njoo, simameni haraka, kimbia. Niko haraka mimi. Sasa kuna wengine wanasema tumewapanga. Hivi ninaweza kuwapanga wote hapa? Ni kweli mliona alikuwa anafanyaje? Alikuwa anatapika. Sasa anatoa mpira. Mliona mpira nyinyi? Ile alikuwa anasemaje? Natoa mpira. Haleluya. Wote hawa njoo kwenye kamera. Mbona mnajificha huku waone kwenye kamera? Walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Wote hao walikuwepo. Haleluya. Naona media tu. Media mbona amekaa tu media? Nendeni basi. Walikuwepo wakiwa shuhuda. Tukaomba, tukaomba. Alipomaliza kutapika katika ulimwengu wa roho, watu walikuwa wanaona matapishi katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho ni ule mpira mweusi ulikuwa unatoka. Na ulipotoka akasema sasa najisikia afueni. Hakumaliza hapo hapo alitoka akaleta sadaka. Asante kwa sababu nimekuwa na mtoto. Nikasema hapana, usidanganyane. Wasikasema mchungaji fake.
Nenda kapime hospitalini. Haleluya. Akaenda hospitalini akapima, ndio mnaona hivi jamani, yuko vizuri, amekula matoki. Mpigie makofi makubwa Bwana Yesu. Kwa hofu huwa inaondoa kitu kwa mtu mmoja. Na siku hii ya leo nasema tunaenda sasa kufanya nini? Kuomba. Lakini nataka tujifunze kitu. Vipingamizi au vikwazo vinavyoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe. Kwa nini na wewe ulipita kwenye changamoto hiyo, alafu wewe haikuwa hivyo? Na sio hivyo. Ndio mama mchungaji huyu hapa. Mwingine. Kwa unapoona anasema imani huwa ndio tu. Imani huwa kwa nini nakuwa king'ang'anizi? Huyu mtoto wake mnayomwona huyu ambao unasema kana sumbufu kasumbufu. Yule huyu alikuwa hospitali ya Uwata hivi ni kuna madaktari feki kule. Sio waliosomea. Ilienda akaenda hospitalini wakasema mimba imetoka. Haleluya. Wakasema mimba imetoka. Hivi walikusafisha? Sema mpe mic mama mchungaji, ongea. Mwingine ili muangalie ninachokiongea, mpe mic. Hizo dakika zangu mtaniibia jamani. 5 tukichelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi yani mimba yangu ilitokea hapa wakati ninaombewa. Wakati baba ameniombea, mimba ikatoka. Ilivyotoka hapa, siku tukampigia baba simu kusema baba tuende wapi? Akasema nendeni nyumbani. Nikakaa siku 3 nyumbani, hali yangu ikawa mbaya. Ikabidi tuondoke pale tuende Uwata. Tulipofika Uwata, hapo hatujaombewa na baba tena. Baba akasema tu nyie kaeni. Wakati mimi nasumbuliwa sana sana, hali yangu imekuwa mbaya na nimeanza yani ninanuka. Mume wangu akachukua ile hofu sasa. Sasa basi tuende Uwata. Tukafika pale Uwata, mimi nimezidiwa, nikatundikiwa madilipo, akasema mpaka kesho, yani kusafishwa. Hiyo asubuhi baba aliwahi kufika pale, sikwenda kusafishwa, akasema niende kwanza ultrasound. Nilipofika pale wakasema mtoto yupo vizuri. Hajaondoka. Yaani mtoto yupo vizuri. Ila hapo bado mimi naingia kwenye siku zangu vile vile na ninanuka hatari. Baba akasema basi hivi tuendage nyumbani. Nikawa ninaondoka kwa imani kusema hivi nimeshapona.
Nilimtoa hospitalini. Haleluya. Sasa hakuna kunifunga, ila angepotea ningekuwa kwenye kesi. Lakini hiyo ni riski, ni maamuzi magumu. Madaktari wakasema, na katika ile hali unajua yani ni kama kiumbe kile kinanuka na kila kitu. Nikasema hayo kunuka kwako ni wewe shetani unanuka siku zote. Haleluya. Baki na ubovu wake. Tukafika tukaomba. Siku namwombea hapa nikasema, wewe Mungu, madhabahuni tunamwombea mtu. Kulikuwa na yule nani? Sasa tayari kimeharibika, kimeharibika nini? Hakuna kilichoharibika. Haleluya. Lakini damu zilikuwa zinatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana yule binti alikuwa anatoa ushuhuda, ninaposimama na kuelekeza jambo halijaanzia kwako. Nina imani Mungu alifanya, sio mimi, Mungu alifanya kwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine, wewe Sara njoo, wewe na wewe. Alikuwa kama mganga wa kienyeji, njoo hapa. Nataka niwaambie tu. Na leo hii nataka niseme mwenyewe mlio na vidonda vya tumbo. Mpe mic. Ongea. Leta mic, mpe mic. Sogea hapa kamera. Shoot video. Na mapepo kuzimu yajue kwamba hapa ni noma, hakuna hata vidonda vya tumbo hapa. Sema mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Nilikuwa na kapochi kangu mara nyingi nilikuwa nakabeba kama mlikuwa mnaniona. Mle nilikuwa natembea na magnesium, dawa za vidonda vya tumbo pamoja, yaani dawa nyingi nyingi tu. Lakini kuna siku hapa ilikuwa siku ya Jumanne, baba aliniombea. Akaniambia hautakunywa tena hizo dawa za vidonda vya tumbo. Nilikuwa siwezi, nikiamka asubuhi nikichelewa kula ifike saa 6.
Vidonda vinawaka moto sana, siwezi hata kufanya kazi. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kufunga hata siku 3 kavu na visiniume.
Sasa wewe ule na vidonda vya tumbo unanisikiliza kwenye Facebook, vya kwako hivi, vya kwako. Unasema ina maana sina imani. Kuna sehemu tu. Sasa ndio nataka niseme kwamba vipingamizi au vikwazo vinavyoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe, namba moja ni dhambi. Kizuizi na kipingamizi kikubwa cha kutojibiwa maombi ni dhambi. Danieli 9 mstari wa 14 inasema, basi Bwana anachungulia mabaya hayo akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Hapa tunaona Mungu wetu ni mwenye haki na anachukia maovu. Hivyo ukiomba ukiwa haujajitakasa, maombi yako hayatajibiwa. Kwa utakaso unapoingia kwenye maombi kama tulivyoanza jana, ni kitu cha muhimu sana. Ufunuo 12 mstari wa 10, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi wa nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana yule aliyemshtaki ndugu zetu mbele za Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini, huyo anayewashtaki usiku na mchana. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kutushtaki kwa Mungu pale tunapoenda kinyume na sheria ya Mungu. Kinyume na sheria ya Mungu ni dhambi. Ni kutushitaki pale tunapotenda dhambi, yeye anaenda kutushtaki. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ahadi za Mungu ni kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yamepita. Yaani ukiwa ndani ya Yesu, vidonda vya tumbo sio sehemu yako. Ukiwa ndani ya Yesu, balaa na mikosi sio sehemu yako. Yamepita hayo, hayako tena. Wewe ni kiumbe kipya. Kisukari sio sehemu yako, yamepita hayo, wewe umekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Mathayo 15 mstari wa 9 anasema, maana moyoni hutoka mawazo ya uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na kashfa. Hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Kwa haya mambo yote yaliyotajwa hapa ndiyo yanayotutia najisi. Kama hujaomba msamaha, tayari umekuwa najisi, maombi yako yanakuwa najisi, hayafiki mahali popote. Haleluya. Na katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, msifikiri mkono wa Mungu ni mfupi hata usiweze kuwaokoeni, au masikio yake yameziba hata msiweze kuwasikieni, bali dhambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu. Dhambi zenu zimemfanya awafiche mbali nanyi, hata asiweze kuwasikieni. Unaona, unapotenda uovu wa aina yote ule, unakuwa umejitenga na Mungu wewe mwenyewe. Ni damu ya Yesu pekee ndiyo itakayokupatanisha na Mungu. Namba 2, kuomba kwa tamaa. Mara nyingi maombi hayapati majibu kwa sababu muombaji anaomba kwa tamaa zake binafsi, au anaomba ili ajipatie sifa kwa wanadamu. Kuomba kwa tamaa. Ukisoma katika Yakobo 4 ule mstari wa 3 utaona maandiko anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hivi kuna mtu anayeomba vibaya hapa? Nikisema leo hii kila mtu anasema naomba vizuri. Lakini kuna wakati mwingine unapokuwa unaomba vibaya. Wakati mwingine unaomba tamaa yako, unaomba pesa, sawa, atakupa pesa, lakini hizo pesa haziimarishi agano la Mungu. Haleluya. Unaomba vibaya. Pesa zako unazoziomba, unapoomba kununua, kujenga ghorofa, unapoomba kununua gari, lazima kuwe na percentage ya kuimarisha agano la Mungu, kazi ya Mungu. Kama hivi tunajenga, lazima upeleke hela zingine kama kweli zimetokana na maombi uliyoomba, upeleke kwenye ujenzi, upeleke kwenye vyombo, upeleke kwenye kazi ya Mungu. Hayo ndio maombi yaliyo sahihi.
Haleluya. Na katika Isaya 58 mstari wa 3 anasema, ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekesha lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyakazi wenu. Ili maombi yako yasikike kwa Bwana, ya kupasa kuomba kwa kumaanisha, sio kwa ajili ya kutimiza tamaa ya mwili au kujionyesha. Maombi ya kujisifu Mungu hawezi kujidhihirisha kamwe. Tufanye maombi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kumwinua Mungu. Maombi yote tunapoingia iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata maombi haya ambayo tumeingia siku ya pili iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunapoomba kwa ajili ya taifa letu iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunapoomba kwa ajili ya biashara iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunapoomba kwa ajili ya wanaooa na wanaoolewa iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ndio uchukue nafasi kubwa, wala sio mchungaji achukue nafasi kubwa. Haleluya. Namba 3, kukata tamaa. Neno la Bwana linasema ombeni bila kukoma. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 Biblia inasema hivyo ya kupasa kujua hautakiwi kuacha kuomba kwa sababu umechelewa kuona majibu ya maombi yako, kwa sababu Mungu anajibu kwa wakati sahihi, hakawii wala hawai kujibu. Lakini siku zote nasema mimi kuna mtu utakuta nasema nimeomba sana, kama ni urokole umeomba sana miaka mingapi? Eti miaka 3 ndio ameomba sana. Nataka nikwambie mimi ni shuhuda katika kitabu hiki. Zidi nilipokuwa nazidi kuomba sana, ndipo mambo yalikuwa yanakaba. Haleluya. Yalikuwa nafunga, yalikuwa na kaba. Nakumbuka nilikuwa tu na suti moja kaukani kuvae. Haleluya. Kila Jumapili walikuwa najua hiki. Na Mama Reverend alikuwa na kitenge tu cha Bread of Life. Kwa hiyo ukimwona anasema Bread of Life hicho Jumapili hii Bread of Life hicho hicho. Akisuka nywele kama nyewe mnageuza geuza leo hii. Akisuka nywele alikuwa anasuka. Kwa hiyo nyewe wasusi, msukeni kesho na kesho kutwa ni wakati wake. Alikuwa akisuka hizo nywele mpaka pake na mafuta yale ya kupikia yakae. Haleluya. Mimi nikiwa mwanaume, kuna wakati mwingine nyie wanawake hamjui. Ukisikia mwanaume analia ujue anasema hey, ujue hapo hapo mambo sio mazuri. Nilikuwa ninatembea na Mungu. Nilikuwa natembea na Mungu. Nikienda huko nawaombea watu wanabarikiwa, lakini kulikuwa hakuna hata anayenipa anapanda mbegu kama mnavyopanda leo. Nakuta tu wanasema nimebarikiwa, wanatoa ushuhuda kanisani. Nimebarikiwa mamilioni, nimebarikiwa hiki. Lakini wakusema chukua hata 500 hamna. Hayo mapito nilipita kwa miaka mingapi? Miaka 10. Wewe umepita mapito miaka mingapi? Manake ni sehemu ya maisha yangu nimepitia kwenye mapito, na ndio maana katika mapito wewe uliokoka unapomtumikia Mungu, kuna wakati hayo mapito unapopitia ili uwe na huruma kwa mtu anayehitaji. Kuna wengine hamna huruma kwa mtu anayehitaji, hamjawahi pitia mapito hayo. Kuna wengine mnakebei, mnasengenya watu wengine, hamjawahi pitia mapito hayo. Mungu alinipitisha katika miaka hii ili wewe nikutie moyo. Nisingepita kwenye mapito hiyo, hili neno lisingekuwa na upako. Ili neno liwe na upako, kuna sehemu lazima upitie kwenye moto. Ili upako uje, kuna sehemu lazima upitie kukataliwa. Kati ya ile viongozi, mimi nilikuwa ni mzee wa kanisa. Kati ya viongozi ambao walikuwa mzee wa kanisa, nikivaa suti utafikiri naenda mbele, kumbe narudi nyuma. Haleluya. Nilikuwa sieleweki. Ni nyama, ilikuwa ni Krismasi. Wakati mwingine wa Krismasi, wanaposema Krismasi, kupata tu mchele ule Krismasi ilikuwa ni shida. Ninaingia, Mungu wangu, nikitoka nje, nikifunga siku 7 kavu, hakuna kunywa maji, hakuna kufanya kitu chochote. Nikienda nikigusa watu wanapokea uponyaji. Siku Mmoja mama Reverend akasema, sasa huyo Mungu wako mbona anabariki wengine, wewe hakubariki? Ilikuwa ni mshale. Kwa kuomba bila kukata tamaa. Nimesema ukianza habari za Yesu hakuna kurudi nyuma. Ili mradi umeanza hiyo safari, kuna ushindi mbele. Ili umeanza maombi haya, kuna ushindi mbele. Ndani ya siku 7 kuna ushindi mbele. Usikate tamaa. Hata kama daktari umeomba leo hii, anasema yeye umeomba ndio uvimbe umetanuka mkubwa sana. Mwambie Yesu, sikiliza, kufa ni faida, usiogope kifo, mtumainie Bwana ya kwamba sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Maombi ni ufunguo wa kuweza kufungua kitu ambacho hakiwezekani kwa wanadamu. Maombi ni mshangazo. Haleluya. Kwa nini naomba wewe njoo mtoto? Nacheka hapa njoo. Nataka nikwambie huyu hapa. Umkuta anakaa hata mume aseme nini, asema sing'oki. Anajua alikotoka. Kuna wengine sema mchungaji akisema sema nahama. Na yule mchungaji akisema unasema nahama. Na yule akisema unasema nahama. Manake hujakutana na Mungu. Ukikutana na Mungu Bread of Life, hata mimi nikupige vibao utasema nipigage tu. Hapa nimefika. Nimemwona Mungu mahali hapa. Sitaondoka, sitang'oka. Na siku zote mtu anayetangatanga hajawahi kufanikiwa. Hata mfanyabiashara ambaye anabadilisha biashara, leo yuko kule, leo yuko kule, leo anauza mandazi, leo anauza mitumba, kesho anauza chapati, kesho anauza miwa, kesho anauza, hajawahi kufanikiwa. Mfanyabiashara yote anapoanza na karanga na stiki na karanga, ndani ya karanga itamtoa hiyo karanga mbele. Huyu nilimkuta alikuwa na mganga. Yule mganga alikuwa anapiga hela sana kwake. Anakuwa na yeye alikuwa anaenda kanisani. Haleluya. Anaenda kanisani na hirizi pembeni. Nilipofika nyumbani nikasema ninachoma zote hizi hirizi. Ulinunua asema za bei, nikasema pamoja kama ulinunua za bei nazichoma moto. Alikuwa amelala. Hawezi kanyanyuka. Lakini pamoja na wale watu waliokuwepo waliona miujiza, hawamwamini Mungu wake. Bado wanampiga vita. Haleluya. Yaani wewe ni mume, mke wako wewe ndiye unayegharimia pesa, unayempeleka hospitalini, unayeshika shida. Tumefika pale akasimama. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, pesa na dhahabu sina, ila nilicho nacho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe Noda Duva, nyanyuka. Alinyanyuka akazipanga ngumi. Alipopanga ngumi watu kaanza kushangaa. Huyu mgonjwa analala kitandani, amezipanga ngumi. Nikasema hatupange ngumi, ufanye nini? Lazima muachie mtoto huyu. Leo huyu namuona ni deaconess. Piga makofi makubwa sana. Shetani lazima ukatishe tamaa. Nimesema namba ngapi hiyo? Namba 3, kukata tamaa. Namba 4, kutokuomba.